Hapa anasema hili swali liko nje ya mada inaonekana. Bismillahir Rahmanir Rahim, swali muhimu. Sasa Sheikh, Allah kuhifadhi, kuna audio inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mzungumzaji ni kijana mmoja mwenye maslaki ya kihajawira. Anasema yeye amerushiwa screenshot ya maneno ya mmoja wa wanafunzi wa Pongwe ambaye hakumtaja jina, akimpa nasaha Muhammad Bachu, akamwambia Muhammad Bachu, mche Mungu, manzila ya al-Allama Qasim Mafuta ni ya maswahaba, huwezi kuingia ukamchezea na ukamchukulia poa. Darasa zake ni dhahabu kwa ulimwengu wa Kiislamu. Nini nasaha zako kuhusu hili? Barakallahu fik wa fikum barakallah. Nitahitimisha kwa kujibu swali hili. Kwanza kabisa, ana bari'un minhum wa hum buraa'u minni, mimi niko mbali kabisa na wao na wao wako mbali na mimi, nimetakasika na vitendo vyao na kauli zao. Sisi walillahi alhamdu wal minna tunajua manzili ya masahaba kwamba hakuna yoyote katika umma huu anayeweza kufikia daraja zao, si kwa kupewa wala kwa kujidai wala kwa amali yoyote. Wale ni watu wengine kabisa, wala manzila waliofuata katika tabi'in na wengineo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunalisomesha na kulithibitisha katika darasa zetu na mihadhara yetu, na tukiwataka watu warejee na kushikamana na hao as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Kwa maneno ya namna hii yanaposemwa kwa shekhe yoyote, wachilia mbali sisi wanafunzi, kwa shekhe yoyote wa sasa, yani wa zama hizi au zama zilizopita, akapewa manzili ya sahaba, hiyo inahesabika ni sehemu katika ghulu katika dini. Sawa? Kwa hiyo si jambo la sawa, na hili walillahi alhamdu tunalisomesha na kulithibitisha kwa wanafunzi, na wanafunzi wanalielewa hilo. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni sehemu ya kuwa pamesemwa hapa al-allama. Nadhani wanafunzi wetu hawana tabia hizi, kwa sababu wanajua sisi ni kina nani. Alhamdulillah, masalaf huwa wanawalea wanafunzi wao katika i'tidal na kutokufanya ghulu, na ndio maana tunawalazimisha au kuwaelekeza warudi kwa maulama. Sisi tuna maulama wetu ambao tunarejea kwao, na siku zote tunasema kwamba ni tulabu ilmi na sio katika maulama. Daraja ya maulama nadhani kama ilivyoelezwa katika darsa ya pili baada ile ya kwanza katika mihadhara yetu, baada ya muhadhara wa kwanza ma hiya salafia wa man hum salaf, alikuja hapa Sheikh Abu Arqam Abdullah Muhsin hafidhahu Allah Ta'ala, akazungumzia makanatu alulama, na pia akawasomea akwali za wanaochuoni ni nani alulama. Kwa hiyo nyinyi wengi wenu, baadhi yenu pengine ni wageni, hawajui da'wa hii, lakini pamoja na ugeni wenu, kitu katika mambo ya mwanzo kuwafahamisha ni kina nani ulama, sawa, ili msije mkawapa watu daraja ambazo sio zao. Sasa ikiwa nyinyi mmekuja juzi tayari mshaambiwa maulama ni kina nani na nani si maulama, vipi wanafunzi walioishi katika vituo vyetu kwa muda mrefu wakawa na wao kiasi ambacho hawajui nani alimul allama na nani talibul ilm? Kwa hiyo hilo ni jambo la pili, si jambo la sawa. Lakini kitu kingine cha msingi cha kuzingatia Je, ni kweli huyu anayesema maneno haya ni mwanafunzi? Kwamba mwanafunzi wao asema kwamba huyu Abul Fadhl katika daraja ya maswahaba, tena al-allama katika daraja ya maswahaba, ni mwanafunzi? Sasa hapa nataka kuzungumza kitu kimoja. Huyo anayeeleza maneno hayo athibitishe kwamba huyu ni mwanafunzi, na wallahi hawezi kuthibitisha, kwa sababu hawa hizbiyun, hawa mahizbi, maadui wa da'wa salafia, miongoni mwa tabia zao walizokuwa nazo, kama anavyosema Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala kwamba arkanu alhizbiyyati thalatha, arkanu alhizbiyyati thalatha, nguzo kuu za mahizbi ni tatu. Ya kwanza ni at-talbis, at-talbisu wal-khida'u wal-kadhib. Hizi ndio nguzo zao tatu. Dawa yao haiwezi kusimama kama nguzo hizi tatu hawazitumii. Jambo la kwanza ni at-talbis, lazima wewe wababaishaji, lazima atakuja na mambo ababaishe, awachanganye watu. Hiyo ndio kawaida yao. Kwa hiyo wao wanapoleta talbisi zao, wakija as-salafiyun wakifafanua mambo yale, wanaathirika, na washaathirika mara nyingi sana, mara nyingi tu kwa kuvunjwa vunjwa hoja zao za batili za talbisi. Lakini wakivunjwa talbisi hii wakimbia jambo jingine, wafanya talbisi nyingine. Hii ni kawaida kwao, ishazoeleka. Ni mengi mengi na mifano mingi sana juu ya talbisati zao na namna walivyofeli katika mlango huo. Kwa talbisi ni kitu cha kawaida kwao. Lakini kitu kingine ni hadaa. Huwa wana tabia ya kuwahadaa Waislamu. Yani mara nyingi wanataka kutumia Uislamu kwa manufaa yao binafsi. Kwa hiyo wanatumia njia za hadaa, wanaifanya dini ndiyo njia ya kunufaika kwenye dunia yao. Hivyo ndivyo wanaofanya mambo ya miradi na nini na nini mingi unayoasisi unaianzisha, utakuta ni masala ya hadaa, wakiwa hadaa Waislamu. Wao hadaa Waislamu katika maskuli, katika mambo ya misaada, katika mambo, kila jambo, kila uwanja utakaokuta utakuta hadaa zimejaa kwao. Lakini pia uongo wao ni mwingi sana, na wametoka mpaka katika swala la urongo. Na mtakumbuka kwa wale waliokuwepo katika muhadhara tuliofanya pale Masjid Ibn Baz pale Makorora Mti Mkavu, nilitaja kitu kimoja. Kwa mfano sasa hivi wanakuwa wanapotaka kurusha katika YouTube labda maneno labda dhidi yetu kama rad, wanachukua wanaweka picha pale, labda picha ya shekhi wao watamweka pale, alafu watachukua picha ya watu wengine, na miongoni mwa hao wamechukua picha ya mtu mwingine kando, wasema ni mimi. Mnanielewa? Wamechukua picha ya mtu mwingine, yuko huyo mtu mwenyewe, lakini wasema Abul Fadhil Qasim Mafuta. Urongo, lakini kwa sababu hii ni tabia yao, wao hawezi kuiacha. Umeelewa? Sasa wao wajua wazi kwamba wanafunzi wetu hawana ghuluu hizi, lakini ili kutaka kuwakimbiza watu wengine na kuwatia chuki watu wengine, angalia sasa wanafunzi wamuita shekhe wao sahaba, mwanafunzi nani? Nielewa? Ni mwanafunzi gani huyo anayefikia kiwango hicho? Nani mtajeni? Lakini ile tabia yao na silka yao ya urongo, wao wanaona kwamba kwa sababu hizbia ni kama vile ilivyo makundi ya kisiasa, wao wanaona kwamba uongo unalipa. Wallahi uongo haulipi, hajafaulu mrongo hata siku moja. Kwa hiyo sisi tuwaambia huo ni uongo wa wazi, na hawa wanaofanya hivyo ana bari'u minhum wa hum buraa'u minni wa 'inda Allahi tajtami'u al-khusum. Mahasimu watakutana mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo litakuwa wazi. Sisi hatuwezi kuelewa vijana wetu katika ghuluu, wakatoka katika itidali na kujifakharisha sisi kwamba tuna hivi, tuna ilmu ulama. Basi tungejenga msingi huo kwa kabla, lakini sisi tulabu ilm, na kama vile mlivyokuwa nyinyi huko tulabu ilmu wavivu, basi. Kwa hiyo leo nitaishia hapa. Hili swali limekuja nje, Ya mada yetu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Haya maswali ya hifadhi hapa, kama itakuwepo siku ya wasaa insha Allah